Mpunga wala si wakulima wa mchele, manake sharti kilimo cha mpunga kifanywe, ndio mpunga unapovuna unatoa mchele. Na huku Kenya ikijiunga basi na ulimwengu mzima katika siku kuu hii ya wafanyikazi, kama mtindo ambao umeendelea kunoga, vijana ambao waliofuzu na shahada mbalimbali wanaendelea kubeba mabango kwenye maeneo ya hadhara ili kuomba nafasi za kazi. Mwanahabari Mark Namaswa anaarifu.
Wageni maarufu walipofurahia tumbuizo kwenye sherehe za Labor Day bustani ya Uhuru Nairobi, kwenye umati Joshua Munyao aliwatazama kwa mbali, bango lake la kuomba kazi mkononi. Taarifa yake ikiwa mbele na nyuma ya bango, usipitwe na ujumbe.
I have been doing it in Uhuru Highway from Monday, Thursday, and Friday. Then I have seen this is a good place to be because I'm hopeful that I'll meet with my prospective employer.
Mkazi huyu wa Githurai ana shahada ya kwanza taaluma ya uhasibu, lakini tangu wafuzu mwaka jana kazi ni uchuuzi wa peremende. Anakiri hotuba za Labor Day kwake ni kelele tu.
They will only talk about the increase for those people, wage increase for those people have jobs, that then going strikes for lecturers.
Kufikia sasa, Joshua anasema maisha yamemlazimu kupanga ratiba ya kutembeza bango hilo na ya uchuuzi nje ya chuo kikuu cha Kenyatta.
It is not enough for somebody to go online and apply through email and go through friends, and you just go to offices and then you sit back and wait for job.
Makadirio ya idara ya takwimu nchini mwaka 2018 yanaashiria ni kazi 16,000 tu zilizokuwepo mwaka 2017, nyingi zikiwa za jua kali. Tunapoondoka bustani ya Uhuru, bango lingine limejitokeza kando na aliko Joshua, ishara kuwa kwa vijana wengi Labor Day bado ni siku ya mapambano ya kutafuta kazi. Mark Namaswa, KTN News.